Naamini Mungu atakuponya leo.
You believe God is going to heal you today?
Wangapi wanaamini Mungu atawaponya leo?
How many of you believe?
Unaamini?
Do you believe?
Mwambie jirani yako usio na hofu juu ya tatizo ulilonalo. Mwambie hilo tatizo. Mwambie hilo tatizo wala haliwezi kuwekwa mizani moja na nguvu za Mungu.
Problem cannot be put in the same table with God.
Haleluya. Yaani kwamba unapima.
That you're measured.
Ukienda kwa daktari,
Every doctor,
kila kitu unachokiona
everything you see,
kina mizani yake.
it has a scale.
Sema amen. Magonjwa haya ukienda hospitalini
The disease, when you go to the hospital, they have their scales.
yanazo mizani, kama vile unavyopima nyama unaotaka kula na mchele kwenye kilo.
As you measure tomatoes that you want to eat and the rice in kilos, for you to get 1 kilo, you cannot put a stone of 5 kilos.
Ili upate kilo moja huwezi kuweka jiwe la kilo 5. Si ndio? Si ndio?
Is that right?
Huwezi kuchukua, unasema nataka kilo moja, alafu muuzaji anachukua jiwe la kilo 5 anaweka kwenye mchele wa kilo moja.
You cannot say, I'm asking for 1 kilo, and the seller will take a 5 kilo stone and put it on a scale with 1 kilo of rice.
Kitu gani kitatokea?
What is going to happen?
Ile kilo moja haita balance, itainua juu.
That 1 kilo will not balance. It will be up.
Okay. Unasema nataka kilo 5 za mchele, alafu muuzaji anachukua jiwe la kilo moja.
You're saying, I want 5 kilos of rice. And the seller takes a 1 kilo stone.
Ukisema kilo 5 anaweka jiwe la kilo ngapi?
And if you ask for 5 kilos, what stone is he going to use?
Ha? Anaweka jiwe la kilo ngapi?
The 5 kilos.
Ha? Alafu akiweka kama ni nyama, wengi mmezoea kununua nyama kwenye kilo.
Many of you are used to buy
Akiweka kama ni nyama, akaweka jiwe la kilo moja, nyama ni kilo moja, akaweka,
meat on scale. If they put meat and put 1 kilo stone and 1 kilo of meat and put it there,
bado jiwe likawa limelala lina nguvu.
and still, if the stone is still powerful, what is he going to do?
Anafanya kitu gani? Anaweza akachukua utumbo kidogo, akachukua na nyama kidogo au mfupa, wanajua wao.
We'll take a little bit of meat and take a little bit of a bone.
Sema amen.
They know how to do it, and we'll put on top until when it balances, and then we'll give it to you.
Anaweka mpaka ina balance, alafu anakupa. Si ndio? Huwezi ukasema kilo 5 akaweka jiwe la kilo moja alafu anataka kuuzia kilo 5.
You cannot say 5 kilos and then put and measure it with 5, and they want to sell to you 5 kilos.
Haleluya. Ile jiwe litaizidi nyama tu.
That stone, it will surpass the meat.
Na vile vile kwenye magonjwa, huwezi ukafika kwa daktari
And as well, when it comes to sickness, you cannot go to a doctor
ukasema naumwa.
and tell them you're sick.
Unaumwa nini?
What are you sick of?
Kichwa, sijalala leo.
Head. I could not sleep.
Hawezi kusema lete Panadol.
They cannot say bring a Panadol.
Hawezi kusema lete Fansidar.
They cannot say bring a Fansidar.
Hawezi kusema, hawezi kuwa na uzoefu huo wa kusema hii moja kwa moja ni malaria.
They don't have that skills. They say this is malaria straight away.
Ndio maana daktari yoyote mwenye ufahamu lazima akupime.
That is why any doctor with knowledge, they must test you first.
Kipimo ndio kinamwambia uzito wa ugonjwa na atumie jiwe la kilo ngapi ili kuuweza ugonjwa wako.
Test will show him the size of a problem and what size should be used to overcome your sickness.
Si ndio? Si ndio?
Amen.
Kipimo.
The measurement.
Kipimo cha malaria ni tofauti na kipimo cha typhoid, ni tofauti na kipimo cha kisukari.
The test of malaria is different from the measurement, is different from the test of diabetes.
Sema amen. Niko kwenye somo tayari.
I'm in a lesson.
Na leo usijiulize utaponaje.
And today, do not ask yourself how you're going to be healed.
Hilo sio swali la kuwa hapa, wala halihusiani na hapa.
That is not a question for you when you're here. It does not belong here.
Usijiulize utafunguliwaje.
Don't ask yourself how you'll be delivered.
Usijiulize utapataje kazi.
Don't ask yourself how you're going to receive your job.
Hayo maswali yako mahali penye mizani.
Those questions, they are in a scale.
Hospitali, kwa sababu hospitali hawaponyi, wanatibu, wanatoa tiba.
A hospital, because at the hospital, they don't heal, they cure. They bring cure.
Sema amen. Hello. Ndio maana hata kaenda mwenye malaria ndogo akafa, mwenye malaria kubwa akapona.
That is why a person might die and other one may.
Hawaelewi nani atapona nani ataishi.
They don't understand who will live and who will die.
Hayo maamuzi hawana.
Those decisions.
Lakini ukija kwa Mungu akasema ponyeni wagonjwa.
But when you come to God, He says, heal the sick.
Ponyeni,
Heal the sick.
na leo nitakuponya kwa jina la Yesu.
And today I'll heal you in the name of Jesus.
Yes, ha? Nimeagizwa.
I am instructed.
Sema amen. Nasema nimeagizwa nikuponye.
I am sent to heal you.
Nimeagizwa nikufungue.
I am sent to deliver you.